Je, ulisikiliza Jambo Kenya?
Haya, swali la dosika kwa shilingi 10,000. Kuna jamaa ambaye alienda kwa mjomba akaona mtoto kichuna, akamwambia mjomba, Ya, shut up.
Na si wewe. Ah.
Akamwambia mjomba, nataka huyu.
Kwanza unajua walikutana na huyu mrembo malishoni. Huyu mrembo alikwenda kuchunga kondoo ng'ombe.
Walikutana,
Sasa huyu kijana akamwambia wewe nakuaje?
akampiga busu. Eh? Mbona unataka hivi? Ah, wewe mimi dadako.
Jerere.
Fanya hivi, twende kwa babangu.
Umuone umuombe ruhusa.
Kufika huko akamwambia, "Ah, huyu mtoto hata kwanza ukimtaka ni wenu, lakini utafanya miaka ngapi?
Ni wenu.
7 ndio upate." Kufanya kumaliza miaka 7 akakauswa, akamwambia huyu mtoto mdogo sana huyu, hata hajamea meno, achana na Recho, chukua Lea.
Wachana na Recho. Wachana na Raheli. Chukua Leya.
Sema sikutaka huyu mzee huyu, anzeeka huyu.
Huyo jamaa anaitwa nani? Jina lake ndio tunataka utume kwa 40053 10,000 za dosika.
Imagine 10,000 kwa kutuambia jamaa alienda kwa mjomba ni nani?
Na si Mkenya.
Ha?
Kuna watu wanaandika majina Mwala. Huyu atafukuza ujombaji.
Hao ni watu wale walikuwa kwa Biblia, historia za Biblia bwana, hatukuwa hapo sisi.
Nilisema kama unaona ni Yusufu, kama unaona ni Peter, kama unaona ni Jona, andika utume kwa 40053 10,000. SMS utozi chochote ni bure.
Bure kabisa.
Burudika, fahamishwa na uelimike ndani ya Jambo Kenya.